Kanisa leo ulimwenguni linafanya kazi kwa mtazamo wa pande mbili. Sio dhana ya kibiblia. Kanisa linatenganisha mambo ya kiroho na ya kimwili. Na huo ndio msingi wa uelekeo wa kanisa leo. Kwa hiyo kanisa kwa mfano limezingatia ndani zaidi kama taasisi ya kiroho. Ila huwezi kuona hayo kwenye maandiko. Kwenye maandiko unaona kanisa ni mwili wa Kristo na kuwa inapaswa kujihusisha zaidi na jamii. Moja ya mambo tutakayojadili kwenye somo hili ni kwamba kanisa ni balozi wa ufalme wa Mungu. Ikiwa una mtazamo wa kibiblia, utaelewa kwamba linapaswa kujihusisha na jamii nje ya jengo la kanisa kama mwakilishi na ubalozi wa ufalme wa Mungu, na kanisa linapaswa kuzingatia nje na kujihusisha kwenye jamii likimwakilisha Kristo na ufalme wake. Kama una dhana ya ujumuishi, kila kitu kinageukia ndani na vyote ni kuhusu mambo ya kiroho. Kwa hiyo kanisa limejiweka mbali na utamaduni na mahitaji ya kijamii.
Nadhani ina maana kubwa sana kwenye somo hili unapotukumbusha kuwa kanisa halikuendesha siku zote kwa dhana ya uwili. Kuna nyakati kwenye historia ambapo kanisa lilijihusisha kwenye mambo yote ya maisha na kwenye mambo yote ya jamii. Hakukuwa na mambo ya kimwili wala kiroho. Kwa dhana hiyo na kwa jinsi gani kwenye somo hili unaporudi na kutazama historia na kusema jinsi gani mitazamo kiduniani ulivyo kama huku magharibi ulivyoathiri kanisa, na kanisa kusema kweli halifahamu. Nadhani juu ya madhara ya haya mawazo na kuhama kwa haya mawazo kwa nyakati.
Hapana, kwa sababu sisi ni kama samaki ndani ya bakuli. Mpaka utakapotoka nje ya bakuli la samaki, huwezi kuona mazingira unayoishi. Tunaishi katika mazingira haya ya utakatifu duniani. Tunaona kila kitu kupitia uoni huo. Kwa kuangalia historia ya jinsi tulivyohama kutoka kwa mtazamo wa kibiblia hadi kwa mtazamo wa ulimwengu wa sasa wa uwili, kunaweza kusaidia watu. Hapa ni pahali pengine ambapo tumeona balbu zikiwaka ambapo watu husema, "Wow, huyo ni mimi."
Ndio maana nawaza hivi.
Ndio maana nafikiria hivi. Ndio maana kanisa langu limeendeshwa hivi.
Inashangaza sana Bob. Hili si tatizo kwa makanisa ya magharibi pekee. Uwili huu ni tatizo kwa makanisa duniani kote. Kwa nini ipo hivi? Kwa nini tunaona hii sasa katika safari zetu?
Kwa sababu ya harakati za wamisionari wa kimagharibi. Tukisema wamisionari wa nchi za kimagharibi kwa ujumla, hii sio taarifa jumuishi, lakini kwa kiasi kikubwa umisheni wa nchi za magharibi umekuza injili ya uwili. Imedakwa vizuri sana na kuenezwa sana
Vizuri sana.
Kupitia makanisa mengi ambayo yamepandwa au kushawishiwa na umisheni wa nchi za magharibi.
Kanisa linakuwa duniani kote, lakini halina ushawishi wa kutosha kwenye jamii na mataifa ambapo kanisa lipo.
Kimsingi manufaa yangeweza kuonekana ikiwa yale ambayo yalipaswa kuwa kama ingekuwa na mitazamo jumuishi.